Global Exclusive.
Niko na Simon Happy God Msuva. Hapo awali niliwahi kufanya naye interview, akatuambia kuhusiana na jambo lake, akatuambia kwa nini amerejea Tanzania. Alihusishwa na klabu nyingi, lakini mambo hayakuwa kama ambavyo watu wengi walikuwa wakimuhusisha. Lakini siku ya jana taarifa rasmi ilitoka kwamba Msuva ashinda kesi na hivi sasa ni bilionea mpya town. Sijui nianze na lipi? Nianze na bilionea mpya town ama nianze na kushinda kesi?
Mnaanza na kushinda kesi. Bilionea, kuna watu, kuna mabilionea bwana, mimi sio bilionea.
Okay, mzima lakini.
Mimi mzima.
Tuambie kwanza ilikuwaje kwenye kesi yako? Uliniambia utaniambia majibu yakitoka, iwe positive ama iwe hasi. Majibu yametoka sasa. Tuambie ilikuwaje kwanza kwenye kesi yako, kipi ambacho kilikurudisha mpaka nyumbani ukakaa miezi 7 nadhani. Watu wengi walikuwa wakiuliza, hadi kocha wa timu ya taifa nadhani aliwahi kusema kwamba Msuva anatakiwa utafute timu.
Ya, cha kwanza kabisa kwanza namshukuru Mungu kwa hatua niliyofikia, maana hii furaha sio ya kwangu mimi, ni furaha ya familia wa Tanzania kwa ujumla ambao wanapenda mpira na ambao wanampenda Simon. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nimekaa muda mrefu nje ya kazi yangu, lakini pia niliweza kumaintain na niliweza kuitwa kipindi fulani timu ya taifa, japo ilikuwa kuna maneno mengi kwamba Simon kwa nini anaitwa timu ya taifa, hana club. Lakini naamini Watanzania wananiamini uwezo wangu na makocha TFF wenyewe wanaamini uwezo wangu na wakaona sio mbaya kunijumuisha. Na kitu kingine ni kweli ilikuwa ni ngumu mimi kuita timu ya taifa, sina klabu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa heshima ambayo wananipa Tanzania, kwa kuniheshimu na kuheshimu uwezo wangu na talenti yangu. Basi na mimi ninapokuwa kwenye timu ya taifa basi nafanya kile kitu ambacho mwalimu anataka na washabiki wanaamini Simon hiki kitu anacho.
Okay. Kesi ilikuwaje? Nini ambacho kilikurudisha nyumbani mpaka Watanzania wakawa wanalalamika, kocha analalamika?
Ya, watu wengi unajua walikuwa wajui, watu wengi walikuwa wajui. Kila mtu alikuwa anaongea la kwake, wengine wanasema Simon ya kutumia akili, kwa nini asingebakia, watu wake wanamsimamia hawana akili. Lakini labda niliweke wazi, unajua watu wengi walikuwa wafahamu na nilikuwa sitaki kuongea mwanzoni kwa sababu ilikuwa sio official kuongea kwa wakati ule, lakini sasa hivi naweza nikaongea. Ilikuwa kwanza na wadai, nilikuwa na wadai, nimesaini miaka 4, nilikuwa na wadai ule mwaka wa kwanza kuna package watakiwa wanipe, hawakuweza kunipa kwa wakati. Kwa hiyo mimi nikaamua kuchukua maamuzi kuongea na ajenti wangu. Ajenti wangu akaandika barua ya kwanza kuwaomba kwamba mchezaji wangu anadai madai fulani, kwa hiyo tunahitaji mumlipe kabla muda fulani. Hawakujibu barua ya kwanza, barua ya pili pia hawakujibu. Kwa hiyo ya tatu ile ndo tukaandika ya 15 days, ambayo hiyo ndio ilikuwa ya the last letter kwa wao kwamba ikipita hii siku 15 basi tutakuwa tume terminate mkataba sisi na nyie. Kwa hiyo tukavunja mkataba ndo nikaweza kurudi nyumbani. Lakini na wao pia ikatokea kwamba kwa nini Simon kaondoka bila ruksa yetu, na wao pia wakanifungulia mashtaka ya. Kwa hiyo zikawa kesi mbili kwa wakati mmoja. Lakini kwa upande wangu naweza nikasema yote kwa yote kesi ilikuwepo, lakini tumeweza kuimaliza vizuri. Ya, hicho ndio kikubwa.
Tumesikia kwamba rais wa Yanga ambaye amechaguliwa juzi alikuwa mmoja wa watu ambao walikuwa karibu na wewe, lakini pia walikusaidia kwa namna moja ama namna nyingine kuweza kushinda kesi yako. Kuna ukweli wote na kivipi alikuwa anakusaidia?
Nani sasa rais? Hersi.
Engineer Hersi.
Ah, okay. No, Hersi siwezi kusema kwamba amenisaidia au hajanisaidia, lakini pia ana msaada wa kimawazo kwangu mimi. Amekuwa mtu wa karibu sana kunishauri, kunisaidia. Chochote kinachotokea namshirikisha, lakini kuhusu kesi anafahamu. Ila kesi ilikuwa ni issue ya mwisho kabisa, ni FIFA ndio alitakiwa aamue haya maamuzi, si mtu mwingine yoyote. Na hakuna mtu ambaye anaweza kuwasiliana na FIFA direct. Hiyo nitakuwa nadanganya. Hata mwanasheria wangu nilishamuulizaga iko kitu, kwani huwezi kuwapigia? Maana nilikuwa naona nachelewa. Natamani kurudi uwanjani. Kila siku watu wanasajiliwa tu, naona watu wanasajiliwa, natamani kurudi uwanjani, kesi yangu inanibana. Kwa hiyo mimi nikajikuta kipindi hicho ambacho mimi na niko kwenye matatizo, kwa nilikuwa namuhusisha vitu vingi sana Hersi. Hersi alikuwa ananishauri, lakini sio kwamba baba Hersi aliweza kufanikiwa kuongea na mtu wa ndani wa FIFA. Hiyo siwezi kuiongelea na siwezi kujua kama alishai kuongea na mtu yoyote. Ila tulikuwa tukishauriana kila kinachotokea.
Okay. Kuna wakati uliumia zaidi baada ya kuamua maamuzi yako ama kufanya maamuzi yako kwamba tumevunja mkataba, lakini kuna wakati uliona Wydad inacheza fainali ya Afrika na vitu vingine. Kuna wakati iliwahi kukuumiza?
Ya sana, kwa sababu mimi ni mcheza mpira na ni mfanyakazi. Ukizingatia niko nyumbani sina kazi yoyote, afu wenzangu wanacheza kila siku, wanavyocheza wanazidi kuonesha kitu tofauti. Kila wanavyocheza wanazidi kwenda juu. Kwa hiyo mimi nikawa naumia, ila sasa nikaona kwa sababu niko kwenye matatizo, haina jinsi.
Nikawa kila kinachoendelea mimi naangalia. Mwisho siku wakachukua Champions League, wakachukua kombe la ligi pia juzi hapa wamechukua. Mimi kwa upande wangu baadhi ya watu nilikuwa na chat nao, nilikuwa nawapa hongera, lakini nilikuwa inaniumiza, lakini nikajua mwisho wa siku lazima na mimi hii kesi itaniangukia tu mimi, lazima nitashinda. Yaani nilikuwa na imani hiyo.
Okay, wapi ambapo ulipata taarifa hizo? Ulikuwa wapi muda huo ambao unapata taarifa kwamba FIFA wewe umeshinda, FIFA ametoa taarifa na wewe ndio umeshinda?
Nilikuwa nyumbani tu, nilikuwa nyumbani nimetulia na familia, baba mama tumekaa, lakini nimepigiwa tu simu, nikajua masiala, huyo mtu alinipigia simu nikajua masiala, ni mtu wangu, yuko kwenye hii timu yangu ambao walikuwa wanafuatilia kesi. Nafikiri kesho kuna press tumeandaa. Nafikiri kesho mtamuona na mtamjua, huyo mtu ambaye alinipigia mimi simu Mtanzania ambaye naye alikuwa ananisaidia. Kwa hiyo alivyonipigia nikajua masiala kwa sababu tunataniana sana. Ila baadaye nikajua ni kweli kwa sababu niliingia kwenye grupu, tuna grupu letu sisi la chochote kinachoendelea kutoka FIFA wanakuwa wanaweka mule. Kwa hiyo nikaona wale wanasheria wangu wawili kuna vitu wametuma, kwa hiyo nikawa nimeshaelewa kwamba hii kesi nimeshinda.
Okay. Tumeona hizo fedha ambazo zimetajwa kwamba wewe ndio umeshinda. Inakuwaje kuwaje? Mchakato wa hizo fedha zinakuwaje na lini unaanza kupewa pesa zako taslim?
Sijui nitaweza kupewa lini, lakini wamepewa siku 10. Kwa hiyo mengine hayo nafikiri nitaelekezwa vizuri, mengine hayo mimi siyafahamu, ila wamepewa siku 10. Ila kuhusu hela wafanye wafanyavyo, hela wataitoa tu.
Okay. Watu wengi wanakuwa wanajiuliza Msuva na hizo pesa itawezekana kweli yani kuzihandle wewe mwenyewe binafsi? Hebu waambie neno moja mashabiki zako ama Watanzania ambao wanajiuliza asije akaenda Dubai wiki huyo.
Hamna. Kikubwa ni kutuliza tu akili. Unajua ni kweli fedha ni nyingi, sio ndogo. Kwa Kitanzania fedha ni nyingi.
Yes.
Ya, fedha ni nyingi hasa kwa sisi wachezaji. Unajua wachezaji sisi mara nyingi tunapataga changamoto sana kudhulumiwa. Hiyo yani hiyo iko wazi. Mpira tunacheza sisi lakini tunadhulumiwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kutuliza tu akili na kukaa na familia na timu yangu, tutajua tufanyeje. Sasa hivi ni mapema sana kwanza kusema labda hela tutaifanyia nini au nitaenda kupumzika sehemu fulani. Hiyo siwezi kuweka wazi sasa.
Baada ya kesi sasa na majibu yametoka, wapi ambapo tutarajia kumuona Simon Msuva?
Nafikiri soon tu, wala sitochelewa. Tulikuwa tunasubiria majibu, majibu yametoka na timu zilikuwa ziko nyingi zimeleta ofa. Kwa hiyo sasa hivi ndio tutafanya decision sehemu gani nahitajika kwenda, ila ofa ziko nyingi tu ndani na nje ya nchi.
Lakini wewe mawazo yako hivi sasa yanastiki wapi? Nje kule ambapo ulitoka ama ndani ambapo uliwahi kucheza?
Nje, lakini sio Morocco. Sihitaji tena kurudi Morocco. Ila nje.
Kuna ukweli kwamba timu za upande wa Waarabu zinakuwa zinasumbua sana kwenye mishahara, zinakuwa zinasumbua sana kwenye malipo.
Zipo, lakini nafikiri kwa nchi kama Qatar na marafiki zangu, rafiki yangu leo Ulunga huwa ananiambia vitu vingi. Saudi Arabia kuna yule Cedric kama unamfahamu, Hamisi yule anacheza Burundi, yupo kule Saudi Arabia naye ananiambia.
Yes.
Kwa hiyo najitahidi kuulizia sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo wameniambia ni sehemu ambazo wanalipa on time, wanajitahidi. Kwa hiyo kama nitafanya maamuzi ya kwenda kule sawa, na pia hata kama nitafanya maamuzi ya kwenda sehemu nyingine pia ni sawa zaidi. Kwa hiyo nasubiri tu kuangalia timu gani ambayo itakuwa iko tayari kunichukua. Hata kesho tuna saini naondoka.
Okay. Baada sasa ya kutazama namna ambavyo nje kulivyo, ndani kulivyo, hapo baadaye mbele kabisa una mpango wa kurejea ndani kucheza katika timu ambayo imekuwa bingwa wa ligi msimu uliopita?
Unazungumzia Yanga? Yanga mimi ni timu ambayo nimetoka, sijaondoka vibaya, na mashabiki wana upenzi na mimi, wana mapenzi na mimi, viongozi, hata viongozi ambao wamepita kipindi sisi tupo, jana tu walinipigia kama wawili hivi. Kwa hiyo ni watu ambao wa karibu sana, wananiambia vitu vingi, wamekuwa wakinishauri kipindi niko na hii kesi, walikuwa wakinipa moyo. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga sio timu ya kusema eti siwezi kurudi. Kesho kuta ikitokea nimemaliza huko mpira wangu ama imetokea chochote, naweza nikarudi kuja kucheza. Yeah.
Mwisho kabisa, zungumza na mashabiki wa Simon Msuva ambao walikuwa naye kipindi kile ambapo ulikuwa huna timu, upo Tanzania, unajiunga na Kambiaso sometimes, unaingia nao mazoezi na vitu vingine.
Mimi nafikiri Simoni aliyekuwa Kambiaso, Simoni alikuwa anacheza timu ya taifa, Simoni ambaye alikuwa hana timu, sasa hivi atakuwa Simoni mwingine tena, kwa sababu ile akili nilokuwa nayo pale watu wengi walikuwa hawaijui. Nilikuwa yani sio mimi. Yani nilikuwa siko vizuri kiakili, kisaikolojia. Nimepitia changamoto kubwa sana na ni wakati mgumu sana nimepitia miezi 7 kuwa nje ya kazi sio kitu rahisi. Lakini nilijitahidi ku maintain na watu wa karibu ambao wameweza kunisaidia kwa ushauri. Yani siwezi kuwa mention hapa kuwataja, lakini nawashukuru wote ambao wameweza kuwa karibu na mimi kiushauri, kunihimiza nifanye hichi, nipunguze hichi. Ila Mungu asaidie niweze kupata timu niweze kurudi kazini. Basi hayo mengine watayaona, mazuri ya Simon watazidi kuyaona.
Moto ni ule ule.
Vile vile hamna tofauti.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Simon Msuva na amemaliza kusema hivyo. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esther Msofe. Sasa hivi tumtakie kila laheri bilionea mpya town Msuva. Gwara.
Haya, poa poa.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.